Nina kifungo cha miaka 2 jela, nina faini ya milioni 2 au vyote vitatu viwili kwa pamoja. Haya, nirudi kwa makarani ambao watashindwa. Makarani ambao watashindwa mapema tunawaondoa. Na tunafanyaje? Na takribani 205,000. Kwanza niseme kwamba tuelewe kwamba tuna wakufunzi ngazi ya mkoa 11,000. Wote hawa tunawachukua kama akiba. Elfu ngapi? 11. Tuna akiba hiyo. Halafu tuna katika ngazi ya taifa tuna 410 akiba hiyo. Kwa hiyo tuna hiyo akiba ya kutosha. Hiyo akiba tunayo ya kutosha, ambao ni mabobezi hao, ni walimu hao. Kwa hiyo watachukua kishikwambi na kuanza kazi. Lakini sasa niwahakikishie hao walimu ambao tumewafundisha sisi 410, 11,000 nchi nzima, watakao kwenda kufundisha hawa vijana wetu, na inshallah sitegemei kuna atakaye feli darasa ambalo analisimamia Dr. Chuwa, sitegemei kama atakuwepo ni mmoja au wawili, na itakuwa bahati mbaya kweli kweli. Nalisemea hili kwa sababu gani? Nalisemea hili kwa sababu vijana nyinyi uelewa wenu ni mpana, na uelewa mpana. Na makarani hawa msishangae, tumepata mpaka makarani ambao wana masters degree. Wako makarani wana masters degree. Wako makarani ambao wana degree ya kwanza. Wako makarani ambao wana elimu yao ya kidato cha 4. Lakini uelewa wake ni mpana sana. Kwa hiyo hili niwahakikishie, sisi tuko salama kwa watakao feli. Na tukianza ile orientation ya Mama Chuwa inafahamika kweli kweli. Hatuna masiara na hili. Yeah. Tunataka tukapate matokeo ya sensa ambayo itatoa viashiria vya kutupatia idadi ya watu, uwiano wa watu na pato la taifa, uwiano wa watu na huduma za afya, uwiano wa watu na huduma za elimu. Hicho ndicho kitu tunachotaka kukilenga. Sawa? Haya.